Walijua nitabaki kama nilivyo, walizani sitoweza kusimama tena, walijua nitabaki kama nilivyo, hey. Walizani sitoweza kusimama tena,
Mimi nikakwasika, nikaona tuende ama nini, alafu baadaye
yalikuwa ni maneno yao hao wanadamu,
tukampata.
ilikuwa ni mipango yao hao wanadamu,
Hakuna njia mahali anatupitisha, hakuna njia ya pikipiki.
yalikuwa ni maneno yao hao wanadamu,
Anasema tukienda njia ya pikipiki itatuchukua tena mzunguko wa kilomita 2.
ilikuwa ni mipango yao hao wanadamu.
So tukapitia kwa vichaka tu, mwenye pikipiki anakwama na ng'ang'ana, tukaingia boma na pombe maridadi.
Kuongea kwangu wao wakanihukumu,
Tukapata msichana hapo alifunga,
ile vaa yangu wao wakanihukumu,
akikuona na anatoroka
na ile tembea yangu wao wakanihukumu.
mpaka akamepita umri wa kuoleka, na wale wameoleka wote wamerudi.
Makosa yangu ni kweli, wao wakanihukumu.
Alafu kijana mwenye ako nyumbani ambaye sio huyo daktari amefuta pangi, amefuta pombe, yani alimaliza kusoma, alisahau alisoma.
Kuongea kwangu wao wakanihukumu, ile vaa yangu wao wakanihukumu,
Mkionana ni mnyama, kutuona hivi akakata kona.
na ile tembea yangu wao wakanihukumu. Makosa yangu ni kweli, wao wakanihukumu.
Baba alikufa. Tukaangalia hiyo pombe, tukafanya ibada na tukatoka.
Hawakujua wewe ni Mungu wa rehema,
Najua tukaenda tukafika mahali tuliendea
hawakujua umekalia kiti cha rehema,
na tukashika njia sasa ati tunakuja Lugulu.
hawakujua wewe ni Mungu wa rehema,
Nakwambia tulifikia wapi?
hawakujua umekalia kiti cha rehema.
Tulipotea tukaenda, yani tuna kitambo tujue tumepotea, tuko kama kinini.
Washangaze wajue,
We angalia, ni kwa nini kifungo kilichoko juu ya hiyo jamii?
washangaze wa rehema, washangaze,
Yaani tumepotea tukienda, tunapotea tukirudi.
washangaze wajue wewe unayejibu kwa moto.
Hiyo jamii ina maana nyumba yao ya kiroho kama jamii imefungwa, na kuna adui mlinzi mkali ambaye analinda mahali hapo. Kama ni dhabihu watu walitoa kwa uganga, walitoa dhabihu na wakaasaini pepo.
Waliosema tutaibika Baba, waliosema hatuwezi tena,
Unajua dhabihu pia inaweza fanya wakaasaini pepo aliyo na mamlaka fulani kutunza eneo hilo.
wajue uko Mungu wetu, wajue wewe tunakuabudu.
So unapoingia anasema kwa idhini ya nani? Unajua nilikuja kwa gharama gani? Sitoki leo, nakwambia tunaenda hapo kwa gharama ya damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hiyo ina nguvu na uwezo kufungua mtu na atoke katika utumwa. Hayo tu ndio yanatendeka.
Nitoa
Ninakwambia ukiona kuna hali huwa haitoki, ina maana katika nyumba yako, spiritual house yako, kuna mlinzi hapo ambaye amekwamilia baraka zako, amekwamilia si kukwamilia baraka, lakini amesimama kwa mlango na hatoki.
ukikosea jambo hawawezi kukuombea, ukijaribiwa wanahisi umetenda dhambi, Ukikosea jambo hawawezi kukuombea, ukijaribiwa wanahisi umetenda dhambi.
Haleluya! Amesimama kwa mlango na afanye nini?
Ni kweli hawajui mipango yako,
Hatoki. Ukiona ndoa haina furaha ni kwa sababu kwanza walikushinda katika ulimwengu wa roho, ndipo wakacha kuona ushindi,
ni kweli hawajui mawazo yako, ni kweli hawajui mipango yako, ni kweli hawajui mawazo yako.
kuharibu ushindi wako katika ulimwengu wa mwili. Kila jambo huanzia kwenye ulimwengu wa roho, ndipo inakuja kutokea katika ulimwengu wa mwili.
Washangaze wajue mawazo yako Mungu, washangaze wajue mipango yako Mungu,
Hata kukonjeka kwanza kunaanza na ulimwengu wa roho.
washangaze Baba,
Ukilala chini na unaota mtu anakufukuza, mtu anataka kukuchoma mkuki, ina maana in the spiritual realm kuna mambo inatendeka, na hiyo mambo inakuja kukuletea madhara.
shangaze washangaze zetu
Wakati umeona hivyo, amuka, anza kuomba.
waliosema tutaibika Baba,
Ukiona peke yako hautaweza, niite mimi Kombolewa nikuje, tuingie wote katika lile chumba, tupige, tuondoe adui na tubadilishe mambo unayopangiwa katika jina la Yesu Kristo.
waliosema hatuwezi tena, wajue upo Mungu wetu,
Kuna mambo tunaweza pangiwa.
wajue wewe tunakuabudu,
Ajali inapangiwa katika nyumba zetu zilizo katika ulimwengu wa roho. Talaka za ndoa, waume na wake kuachana, zinapangiwa kule. Watoto kufaili mitihani zinapangiwa kule. Mambo magonjwa yasiyo na tiba zinapangiwa kule. Mikosi na balaa na ulevi na uvutaji bangi na sigara, yaani unaona mtoto amekamatwa mpaka hauwezi, zinaanzia kule. Kuharibika ndoa, kuharibika jamii, kuharibika elimu, zinaanzia Na tupikane na zile vitu. Ukijua hii siri, hautashindwa katika vita. Lakini ubaya hamtaki kujua.
Walijua nitabaki kama nilivyo,
Kila jambo huanzia kwenye ulimwengu wa roho, ndipo inakuja kutokea.
walizani sitoweza kusimama tena,
Ajali inaanzia kule,
walijua nitabaki kama nilivyo,
kushindwa kunaanzia kule, talaka inaanzia kule.
walizani sitoweza kusimama tena.
Hapo ndipo wanakutumia mapepo ya kike.
Yalikuwa ni maneno yao,
Wewe ni mwanamume unalala chini, unaona unalala na wanawake ambao si mke wako.
ilikuwa ni mipango yao,
Jua katika ulimwengu wa roho wanaanza kufuruka marriage yako. Na kama ni mwanamke unapolala chini unaona uko na mume mwingine, jua katika ulimwengu wa roho wanakubadilishia mume, wanakupa spiritual husband chini.
yalikuwa ni maneno yao, ilikuwa ni mipango yao.
Chini ndio unatumiwa sasa. Usiamuke useme ena alikuwa hot. Hayuko hot, hilo ni chini.
Ile baa yangu wao wakanihukumu,
Alikuwa hot. Hot ya nini? Ni chini.
na ile tembea yangu wao wakanihukumu.
Watu wengine hata wanashangilia
Makosa yangu ni kweli, wao wakanihukumu.
mambo walioota na wanafikiri ni amani, ni ya furaha, ni pepo.
Kuongea kwangu wao wakanihukumu.
Hiyo ina maana ndoa inaanza kufurukika.
Ile baa yangu wao wakanihukumu,
Na wakimshika mume kabisa, akikuona wewe anaona chui, akikuona wewe anaona mbweha, akikuona wewe ni takataka.
na ile tembea yangu wao wakanihukumu. Makosa yangu ni kweli, wao wakanihukumu.
Hata uwe raundifika, hata kama unatembeanga watu wakiangalia, akiangalia vile anatingiza, na kuambia mume akikuangalia haoni ile unatingiza.
Hawakujua wewe ni Mungu wa rehema, hawakujua umekalia kiti cha rehema,
Anapoona unatingiza, roho yake inachafuliwa.
hawakujua wewe ni Mungu wa rehema, hawakujua umekalia kiti cha rehema.
Na kama ni mke, hata kama ni mume mzuri namna gani, hata kama anamwambia honey sweetheart, anamchukia tu mume mpaka anasema na mimi sioni nikiwa hapa.
Shangaze wajue, washangaze wajue, upo Mungu wa rehema.
Na anatoka. Na anatoka.
Washangaze wajue, washangaze wajue, unayejibu kwa moto Yahweh.
Ubaya niko nasema mambo yangu, Biblia sielewi. Kwa hivyo Mungu hukujulisha sana kwa njia ya ndoto na maono kile kinachoendelea katika ulimwengu wa roho, ili kwa maombi yako kama ni kizuri ukimiliki katika ulimwengu wa roho.
Washangaze adui zetu Baba, waliosema hatutaibika Baba,
Ukiona maono mazuri miliki, ukiona ndoto nzuri miliki.
waliosema hatuwezi tena, wajue upo Mungu wetu,
Haleluya. Lakini kama si mzuri usimiliki.
wajue wewe tunayekuabudu.
Mtu mmoja alikuwa anaota ndoto mara kwa mara akiwaongoza watu wengi na kuwapangia majukumu. Wakati anaota ndoto hizi alikuwa ni maskini wa kutupa. Hata Yusufu alianza na ndoto. Ama ni aje?
Wanadamu kumbe ndivyo walivyo,
Yusufu alianza na ndoto. Akaona babake na mamake mwezi na jua na nyota zinamuinamia.
ukikosea jambo hawawezi kukuombea.
Si walimkasirikia mpaka wakamuuza. Inaanzanga na ndoto.
Ukijaribika wanahisi umetenda dhambi.
Haleluya. So ukiona ndoto nzuri iombee, ipalilie.
Wanadamu kumbe ndivyo walivyo,
Na ukiona unapigwa bunduki usiombee na kuipalilia.
ukikosea jambo hawawezi kukuombea.
Omba, haribu, kemea, maana kuna uharibifu, kuna hatari, kuna kitu kizuri kinataka kuuliwa maishani mwako.
Ukijaribika wanahisi umetenda dhambi. Ni kweli hawajui mipango yako,
Ukiona unafukuzwa na watu, jua katika ulimwengu wa mwili kuna maadui.
ni kweli hawajui mipango yako,
Umeona katika ndoto, basi katika ulimwengu wa kimwili kuna maadui wanakukimbiza.
ni kweli hawajui mipango yako,
No, katika ulimwengu wa roho kuna maadui.
ni kweli hawajui mipango yako.
Hata kama nje kimwili, nikiona Fidelis unanifukuza katika ulimwengu wa roho nje, hata kama tunakutana nasema pastor, hata ukifanya hivi mama, nitajihatari na wewe, maana nitajua hata kama unanisalimu vizuri, wewe ni msaliti.
Shangaze washangaze wajue mipango ya shangaze Baba,
Wewe ni msaliti.
washangaze wajue Baba Yahweh,
Mnanipata?
washangaze adui zetu Baba,
Niachie hapo. Ukiona mtu anakufukuza na panga kwa ndoto, ndugu yangu, ikifu unaona mtu amekufuata na panga na umjue, jihatari na huyo mtu.
waliosema hatutaibika, waliosema hatuwezi tena, wajue upo Mungu wetu,
Kama si yeye, kuna mtu amejigeuza, amevaa mwili wa huyo, lakini jua katika ulimwengu wa roho kuna mtu anakuandama.
wewe
Mwili katika ulimwengu wa mwili kuna mtu anakuandama. Leo nimeamua kuwahubiria, yani kufafanua sana.
Muifahamu, na itawasaidia kuliko kuombewa, itawasaidia kuliko kumwagiwa mafuta ya manabii na mitume na maji na damu na kila kitu. Itawasaidia, maana itakupa ufunuo ujue na kuelewa.
Washangaze adui zetu Baba,
Oh, haleluya!
waliosema tutaibika Baba, waliosema hatuwezi tena,
Bwana Yesu atukuzwe. Ndio sababu nimesema Yusufu katika Biblia aliona ndugu zake wakimuinamia na aliona akiwa kiongozi mkubwa, na jambo hilo likaja kutokea, maana mambo yote huanzia katika ulimwengu wa roho. Oh, yani wewe unaonanga nini?
walijua nitabaki kama nilivyo,
Unaonanga unataka kuanguka kwenye mto, unaonanga unafukuzwa na paka, unaonanga umepotelea msituni.
walizani sitaweza kusimama tena,
Wapendwa, hiyo ni mbaya.
walijua nitabaki kama nilivyo,
Hiyo lazima itakuja kutokea katika ulimwengu wa mwili.
walizani sitaweza kusimama tena,
Kama maono na ndoto unazoona ni za kupigwa, za kufukuzwa, unaanguka kwa maji chafu, unaona unatembea manguo imerarurika, uko uchi, unaenda kwa choo, wamepigilia tu miti, umekaa kwa choo na watu wamekuangalia.
yalikuwa ni maneno yao, ilikuwa ni mipango yao wanadamu, yalikuwa ni maneno yao,
Kama hizo ndizo ndoto zenye huwa unaona, Ama unakula kinyesi.
ilikuwa ni mipango yao.
Kuna watu wameniambia, mtu anasema nimeenda, nimepelekwa mahali, kila mahali tunakataka ni mavi tu.
Kuongea kwangu wao wakanihukumu,
Kila mahali tunakataka ni mavi tu.
ile baa yangu wao wakanihukumu,
Nyumba tunaingia tunakaa ni mavi tu.
na ile tembea yangu wao wakanihukumu,
Ukipelekwa moja uwache huko, jua ya kwamba wanakuonyesha ya kwamba this is your next destination. So katika ulimwengu wa roho tayari washakufikisha hapo. Sasa imepakia tu katika ulimwengu wa mwili.
na ile tembea yangu wao wakanihukumu,
Simufunguke. Mambo haya ninafunza watu nje wananitafuta, maana wanajua ni ufunuo uliofichika.
makosa yangu ni kweli, wao wakanihukumu, hawakujua wewe ni Mungu wetu,
Na nyinyi jihesabu kuwa bora, maana mnakaa nami katikati ya wiki na wahubiria usiku wenye simu za mitandao na watumia, ninawapea ufunuo unaohitajika. Uchawi upo, vifungo vipo, mateso ya kiroho yapo. Watu wamefunga manyumba yenu ya kiroho, wamefunga nyumba yako ya kiroho, wamefunga jamii yako, wanajua hii ni jamii ya Josephine, hii ndiyo nyumba yao.
Washangaze wajue wewe unayejibu kwa moto. Yahweh,
Washangaze wajue,
washangaze adui zetu Baba,
washangaze wajue,
waliosema tutaibika Baba,
washangaze wajue,
waliosema hatuwezi tena,
washangaze wajue,
wajue upo Mungu wetu,
washangaze wajue,
wajue wewe tunayekuabudu.
washangaze wajue.